Simba ikiwa ni timu nzuri katika kujizuia, lakini pia kutengeneza mashambulizi, lakini mashambulizi yake yanakosa uhai, yanakosa mtu wa kuweza kufunga. Hiyo ndio team power ambayo tunaizungumzia hapo. Lakini kwa takwimu za NBC mpaka hivi sasa, kwa tukimzungumzia comparison, kwa maana statistic comparison, ambapo ni pasi, umiliki wa mpira, cross, kushinda mipira ya juu na ya chini, pamoja na faulo, ambapo pass accuracy Simba na 80, wakati huo Yanga na 79. Possession Yanga na 59.3, Simba na 63.6. In play cross ni kwa maana ya in play crosses, kwa maana crosses zile, Yanga na 195, Simba na 194. Aerial duels won, kwa maana kushinda mipira ya juu Yanga 217, Simba 277. Kushinda mipira ya chini Simba ameshinda 254 kwa 111. Foul ni 206 kwa Yanga, Simba 214. Na hapa tuna wachezaji ambao tunawazungumzia zaidi ni Chama pamoja na Mudathiri ambaye kwa siku ya leo hayupo. Attack statistic, kwa maana ya takwimu za ushambuliaji, magoli 44 kwa Yanga, magoli 32 kwa Simba. Shoot on target Simba amepiga 102, Yanga 98. Shoot off target Yanga amepiga 135, Simba 129. Chance ambazo wamezitengeneza, kwa maana chance ambazo wamezitengeneza kwa timu zote, Simba ametengeneza chance 100, Simba ametengeneza chance 200, wakati Yanga ametengeneza chance za kufunga mabao 185. Na pasi za mwisho, key pass, zimepigwa 19 upande wa Yanga, lakini kwa Simba 26. Hizo ndizo takwimu nazidi kutajia hapa. Matokeo ya michezo mitano ya mwisho, Simba kwa maana tukianza na Yanga, alitoka sare na TRA, akatoka sare na Mtibwa, na baada akashinda mbele ya Polisi Tanzania 3-0, akashinda mbele ya Pamba 3-0, akampiga mtu 6-0. Ni Mbeya City huyo. Hayo ndio yalikuwa matokeo kwa wageni wa mchezo kwa siku ya hii leo, kwa maana ya wananchi. Tukirudi kwa Simba, Simba shinda 3-1 mbele ya Namungo, alishinda 3-1 mchezo wa hivi juzi, akashinda mbele ya Fountain Gate 3-0, akatoka sare na TRA United, akatoka sare na Azam FC, lakini akashinda 2-0 mbele ya Wanamangu Coastal Union katika mchezo ambao ulichezwa nao mwezi uliopita. Lakini pia tukiangaza performance kwa timu zote hasa katika tukianzia katika kuattack kwa Anicet Oura pamoja na Allan Okello, appearance wote wameonekana katika michezo mitatu mitatu. Umeona? Lakini goals ambazo Wamefunga Allan Okello magoli mawili, Anicet Oura amefunga goli tatu. Assist zilizotolewa Anicet Oura 2, lakini Allan Okello amepiga assist 6. Shoot on target kwa kila mchezaji hapa Anicet Oura na shoot on target 14, Allan Okello na shoot on target 10. Shoot off target ni 9 kwa Anicet Oura, 10 kwa Allan Okello. Chance ambazo ametengeneza 32 kwa Oura, 23 kwa Allan Okello. Key pass ambazo amezitoa ni 6 kwa 6 na touch kwenye box la mpinzani Allan Okello amegusa mara 34 wakati Anicet Oura amegusa mara 79. Na leo Anicet Oura ukitazama katika kikosi cha mnyama mkali wa mwitu kati na kiweka sawa uweze ukiona pia kikosi cha mnyama mkali wa mwitu na namna ambavyo ameingia kiwanjani. Lakini tukiangaza performance ya Prince Dube na Libasse Gueye, Prince Dube amecheza michezo 15 wakati Libasse Gueye amecheza michezo 13 pekee mpaka hivi sasa, na mpaka sasa tunavyozungumza mimi na wewe, Libasse Gueye shuti la mbali zaidi alilopiga amepiga umbali wa mita 31.9. Umbali huo amepiga shuti Libasse Gueye, wakati umbali ambao amewahi kupiga kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube ni umbali wa mita 28.0. Goal kwenye mita chache zaidi ni mita 0.16 na 0.22 kwa Prince Dube. Lakini pia shoot on target 11 kwa 10, Libasse Gueye akiwa na 10, Prince Dube 11. Mashuti off target ni 4 tu kwa Prince Dube, 11 kwa Libasse Gueye. Mashuti ambayo yaliblokiwa ni 1 kwa Prince Dube, 6 kwa Libasse Gueye. Uwezo wa kuconvert na kutengeneza mabao ni asilimia 37 kwa Dube, asilimia 14 kwa Libasse Gueye. Hii ndiyo Kariakoo Derby. Asilimia za ushindi hii ni kwa mujibu wa Soka Metrics. Soka Metrics wao wametabiri kwamba Simba ushindi ni asilimia 27, draw asilimia 32, away win kwa maana Yanga ni asilimia 41. Mimi ni nani hadi nipinge? Siwezi kupinga katika hilo, lakini ndiyo hali walivyotabiri. Huko katika mchezo Liverpool ameshapigwa mawili sasa hivi na Manchester United. Kwa hiyo tuachane napo. Hicho ndicho kikosi cha Simba. Hao ndio wana lunyasi kwa siku ya hii leo katika dabi yao na Yanga. Hivyo ndivyo walivyoingia na hicho ndicho kikosi ambacho kwa siku ya hii leo kimeanza katika dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Hicho ndicho kikosi cha Yanga cha Simba kilivyoanza. Tule, Deriek, Kagoma, Libasse Gueye. Kagoma anacheza nambari 6, Gueye nambari 7, lakini Neo Maema unavyomuona anacheza nambari 8, Elie Mpanzu 9, kwa maana Chama yeye atamaliza nambari 11 katika mchezo wa hii leo. Wakati huo Loemba atacheza nambari 10. Lakini kwa wananchi hichi ndio kikosi chao: Diarra, Jigi, Mwenda, Boka, Mwamnyeto, kiachana na Mwamnyeto yupo Ibrahim Abdullah Bacca. Eneo la ulinzi hilo halijabadilika kutoka kwenye mchezo uliopita. Aliyebadilika tu ni hapa kwa Mwenda ambapo alikuwepo nyota ya Kwasi Atola. Lakini kwa eneo la kati Damaro anacheza nambari 6, Maxi anacheza 7, Abuya atacheza nambari 8. Mchezo uliopita alicheza hii namba, alicheza Mudathir Yahya Abbas. Lakini Dube anaendelea kusimama mbele Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi cha wananchi katika mchezo wa hii leo. Dabi nzuri na kubwa zaidi ya Afrika ya Mashariki leo itashuhudiwa kwa mtanange mkubwa zaidi kati ya dhidi ya Simba. Simba ndiye mwenyeji wa mchezo. Nini kitatokea? Kuja kujitetea ni kazi ngumu sana kama umefungwa. Yani umefungwa alafu unataka kujitetea mbele ya watu, ni kazi sana, ni kazi nzito sana kujitetea kama umefungwa. Yani najaribu kuwaza najaribu kutazama pichi la uwanja na namna ambavyo Simba walikuwa wanafanya mazoezi. Okay, sawa. Pichi bado halijawa timamu zaidi kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo tutaona marefa wataamua nini, lakini mechi lazima ichezeke, mechi lazima imalizwe hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Wanasema asemaye leo leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Basi tutasubiri kuweza kuona ni nani ambaye yupo vizuri na atashinda mchezo wa hii leo, dabi ya Kariakoo kutoka Meja Jenerali Isamuhyo. Hapa ndipo mambo mengi yataweza kutokea na burudani ya soka watu wataipata. Lakini swali ambalo kila mtu amebaki nalo ni je, Simba atashinda kama alivyoshinda mchezo uliopita ama Yanga atashinda, ataendeleza ubabe wake mbele ya Simba? Hilo ndio swali jingine ambalo watu wanajiuliza sana kuelekea mchezo wa hii leo ambapo dabi ya Kariakoo itashuhudiwa kwa mara nyingine tena. Mimi nakukaribisha sana. Hii ni BMTV Tanzania. Dakika chache kuanzia hivi sasa ndiyo kabumbu litachezwa hapa Meja Jenerali Isamuhyo, Mbweni, Dar es Salaam. Hapa ndipo utamu wa burudani ya soka utapatikana kwa timu zote mbili kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini pia kutoka Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ndio watakaokutana kwa siku ya hii leo. Sasa mkumbushe ndugu yako, mkumbushe rafiki yako, mkumbushe kwamba siku ya hii leo ile dabi kubwa zaidi Afrika ya Mashariki na Kati inaenda kuchezwa kwa siku ya hii leo. Inaenda kuchezwa kwa siku ya hii leo. Lakini mkumbushe pia kwamba siku ya hii leo ukifungwa bana, hakutakuwa na mtu wa kukunyamazisha, bali utajinyamazisha wewe mwenyewe. Lakini hali ya uwanja sio swafi, hali ya uwanja sio swafi kihivyo, lakini hali inatosha, inatosha kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Inatosha kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, lakini mambo mengine yanabaki kuwa ya kusubiri marefali, lakini mechi lazima ichezwe bana. Kabumbu lazima lichezwe, aweze kupatikana mshindi wa mchezo huu kwa siku ya hii leo, ambapo Simba anacheza na Yanga Mbweni, Dar es Salaam. Sasa vikosi ndo tumeshavitazama, tumeshaviangazia vikosi vya timu zote mbili. Tumeangazia Yanga, tumeangazia Simba pia, lakini pia hali ya uwanja tumeweza kuiona sote namna ambavyo ilivyo kwa siku ya hii leo, hali ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, hali yake ipoje? Hali ndio hiyo hapo, mashabiki pia akiwa wanaingia kiwanjani kwa ajili ya kutazama mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia leo tukumbuke kwamba mechi inawakutanisha vigogo wa soka nchini Tanzania, na hapa Afrika nzima inatazama, hapa dunia inatazama, kote wanaotazama mchezo huu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona, je, Yanga atapata ushindi? Je, Simba atapata ushindi? Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo kila mtu anasubiri kuweza kuyasikia ama kuyaona katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga usiku wa ama jioni ya hii leo, usiku tena, jioni ya hii leo, na utamalizika usiku. Kwa hiyo unatoka watu hawakuoni. Huo ndio utamu wa dabi kumalizika usiku, unatoka watu hawakuoni kama uli kuwepo katika dabi hii ya Kariakoo. Asante sana kwa kuifuatilia BMTV Tanzania, ambapo mechi ni Yanga dhidi ya Simba. Uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo.
Kinachotokea kwa dakika za mwanzoni kabisa, naweza kusema ukijaribu kuangalia ni dabi ambayo goli limeweza kupatikana mapema. Utamsifu uwezo wake binafsi, uwezo wa Chama. Ukiangalia ule mpira baada ya kuchukua katikati ya uwanja kambamba nao akaweza kupiga chenga baadhi ya wachezaji, akamwangalia amekaa wapi Libasegeye na akapiga pasi ambayo ni ya upendo, ikamkuta Libasegeye katika mguu wake wa kushoto, akaweza kuchagua engo ya mbali kule ambapo wanasema anatagia kuku. Ukiangalia ni goli ambalo la kiufundi kweli kweli. Hapa binafsi utamsifu Chama uwezo wake kwa namna ambavyo kuweza kuota mpira na kuweza kuangalia jicho sahihi mikimbio Libasegeye amekaa katika eneo gani. Ni goli la mapema ambalo ukiangalia kwa upande wa Simba ameweza kulipata, lakini kwa upande wa Yanga kuweza kufunga katika dakika hizi kwa wao inaweza kuwa ni mojawapo ya surprise ya kutegemea katika mchezo huu wa leo, lakini ndio hivyo imeshaweza kutokea. Kwa hiyo wataendelea kucheza kwa ukomavu wa hali ya juu ili kuweza kusawazisha hili goli. Lakini kwa upande wa Simba ni build up sahihi ambayo wameweza kuifanya kwa namna ambavyo ukiangalia shambulizi lililopatikana, uhatari wa Chama ndio ambao umeweza kupelekea hili goli kiujumla wake.
Sawa, mapema kumeanza kukucha katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Hawa Simba ni kama wanataka kumpiga mtu nje ndani katika michuano tofauti. Itawezekana? Wananchi watakubali? Basi endelea kuwa nasi hapa dakika zote 90 za mchezo wa leo. Sikiliza faulo hiyo, Simba wanakwenda kupiga. Sikiliza faulo hiyo, Libase Gueye mfungaji wa bao nyuma mpira. Libase Gueye nyuma mpira. Hesabu zitalipa au vipi? Sikiliza hiyo, dakika ni ya 4 tu ya mchezo. Libase rejaza moja kule, ruka kichwa nini kule, kataa Young Africans. Hey. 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 Haya, bado anao tena Simba, tanguliziwa mtu kule, lakini kaa vizuri Young Africans. Sasa Shadrack Boka anapiga mpira moja mrefu kule mbele, anawahi Shomari Kapombe, show me the way, kwenda nje na kwa kurushwa. Hawa Simba Yanga wanapaswa kuwa makini kweli kweli, kutokuwaruhusu Simba kwenye short pieces. Muonekana leo kuwa na hatari kidogo Simba kwa namna ambavyo wanacheza. Umiliki ni wa Young Africans. Cheza Diarra, rusha mpira moja mrefu kule, imefika kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Prince Dube cheza kule kumtafuta kwake Allan Okello. Allan Okello anataka kumtambuka mtu, anajaza cross kule na kwenda nje, goal kick. Hey! Allan Okello alimtazama alipo Prince Dube akampelekea Majalo, lakini kwenda nje, goal kick. Sana sana wote ambao mnaendelea kutuandikia jumbe fupi popote pale ulipo unapoyapata matangazo haya, tuandikie ujumbe wako mfupi hapo, na usisahau ku subscribe, ku like, ku share pamoja na ku comment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu hapa dakika zote 90. Tuone mambo yatakuwa vipi. Nyuma ya mpira ni Mamadou Kasal kwa upande wa Simba. Mamadou Kasal chonga mpira mmoja mrefu kule mbele, katikati mwa dimba, ruka kwa kichwa, Yanga wanakataa. Rudishiwa tena Mamadou Kasal, anao bado Mamadou Kasal tena. Naanza Simba sasa, ameamua kuanza na beki zake kushoto kule, Ismail Tour anajaza moja ndefu kule katikati mwa dimba, luka kule Elie Mpanzu anatanguliziwa tena, tazama alipo Clatous Chota Chama. Chama ana haraka kama kawaida yake. Haya, Elie Mpanzu kwenye 18, Elie Mpanzu chenga yake ile inakuwa chenga zile za kuzunguka zile. Yanga anaambia usitutanie wewe. Haya, kwa chini mchezaji wa Yanga Chama amekuwa na wakati mzuri mpaka sasa. Mipira ya Chama imekuwa na madhara makubwa unaweza kusema kwa upande wa Young Africans. Anapopata mpira Utulivu ni wa hali ya juu kwa Clatous Chota Chama. Young Africans wameanza jazo moja ndefu kule kumtafuta Ibrahim Abdullah Bacca, cheza pembezoni kumtafuta Shadrack Boka, Boka kwake Baka tena. Young Africans hao, cheza tena kwake Shadrack Boka, Boka inafika kwa Pacome Zouzoua, Pacome anamtafuta tena Shadrack Boka, Boka anataka kujitangulizia kile anakataa Ismail Tor. Walimu wote wameshainuka, vita vikaliki bila shaka. Haya, anatanguliziwa mtu kule, lakini anakwenda nje na kuwa ni goal kick. Usisahau tu matangazo haya yanakujia chini ya udhamini mnono kabisa wa Dr. Mkwamba kutokea Tanga, Tanzania. Na sasa ni habari njema kwa wakazi wote wa Tanga na maeneo yake. Amerejea kutoka Arusha, yuko Tanga. Wakazi wa Korogwe, Handeni, Chalinze, Morogoro na maeneo yote ya karibu na Tanga, hata Pwani, Dar es Salaam pale sio mbali sana kuelekea Tanga. Wasiliana naye hii leo kama unasumbuka popote pale ulipo unapata dawa, iwe ndani ya Tanzania iwe nje ya Tanzania, basi unajipatia dawa kwa uzuri kabisa kutoka kwa Dr. Mkwamba. Nikwambie tu hii leo unao nafasi ya kuwasiliana naye. Haya, chukua namba hii na kwenda kukutajia hapa uweze kuwasiliana na Dr. Kama ndani ya Tanzania ni 0673 21 62 52. Hiyo ndio namba ya daktari. Lakini pia kama uko nje ya mipaka Tanzania ni 0752 38 83 29, namba ambayo pia nimekuwekea hapo juu kupitia WhatsApp namba. Chukua hiyo namba hapo uweze kuwasiliana na daktari. Haya, umiliki ni wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba wanakwenda Clatous Chota Chama. Chama anamwanzishia Libasse. Libasse anamuona Chama katika eneo zuri, anachopu ule mpira. Chama! Chuma cha pili. Chuma cha pili. What about? Alitanguliziwa Chama kabetuka. Bao la kideoni. Simba 2. Chuma cha pili kwa Simba. What a surprise! Hakuna aliyetegemea. Elie Mpanzu alimuona Chama na akamchopia. Simba wanatangulia bao la pili, Yanga hawajapata kitu.
Unaweza kusema Yanga wanajisahau kwa namna ambavyo wanakaba. Ukimwangalia Clatous Chota Chama amekuwa na kiwango bora sana kwa namna ambavyo anakuwa na press. Ukiangalia Chama amepress bao la kwanza ambalo amefunga Libasse Gueye. Ukiangalia Elie Mpanzu mikimbio yake imekuwa na hatari sana, na kuna nyakati Elie Mpanzu anashindwa kufanya maamuzi ya haraka. Ukiangalia ndani ya 15 za kwanza tayari Simba wameshasukuma mabao mawili. Kwa hiyo ukiangalia Simba amekuwa bora sana kwa dakika hizi tangu mechi imeanza, na ukiangalia wameweza kulimudu dimba la kati kwa namna ambavyo Chama anashuka mpaka chini kwenda kuchukua mipira, anavyokuwa anakwenda mbele kuongeza idadi ya wachezaji kushambulia. Kwa hiyo mipango ya mwalimu Steve Barker imelipa. Target mbili ambazo Simba wanazipiga zinajaa wavuni na kwenda kuwapa mabao mawili mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo kwa mwalimu Steve Barker amefanikiwa katika zile 15 za kwanza. Simba ameanza kupresi sana na ameanza na watu ambao wanakimbia. Ino anakimbia, amekuwa ni mwepesi wa kuachia kwenye matukio, lakini Elie Mpanzu pia anakimbia. Licha ya kwamba kuna nyakati maamuzi ya Elie Mpanzu yanakuwa ni magumu na unaona kabisa kuna nafasi anaweza akaweka pengine mwenzie akatengeneza bao, lakini amekuwa ameweza kurekebisha makosa, amechopa mpira ambao Clatous Chota Chama anabenuka na anapiga bicycle kick ambayo Diarra anatokea anagonga Chama, Simba anaandika bao la pili. Kwa hiyo haijaisha mpaka ishe. Football dakika 90, na kuna nyakati kama unakumbuka Simba alikuwa anaongoza goli 2 lakini Yanga akaja akachomoa. Kwa hiyo haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha mpaka ishe. Kiungo mkabaji mchambuzi wangu hapa anatanabaisha hivyo. Sawa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea dakika zote 90. Na mpaka sasa Young Africans wanakubali mabao mawili. Unaweza kusema inahitaji utulivu wa hali ya juu kwa Yanga kutuliza kichwa, pressure kupunguza pia.
Kuhakikisha wanasawazisha mabao mawili. Kwa hiyo si rahisi kama wataendelea kucheza kwa pressure na kuwaruhusu Simba wacheze. Bila shaka kwa upande wa Simba watakuwa na faida wao ya kutulia zaidi, kucheza bila pressure. Tayari wanamtangulia mtani mpaka sasa mabao mawili. Haya, game on. Umiliki ni wa wananchi. Young Africans anacheza Ibrahim Abdullah Bacca. Baka anacheza pembezoni kule kumtafuta Shadrack Boka. Boka kwenye umiliki. Pasi yake inafika kule, wanakataa Neo Maema. Neo Maema anacheza kwake Libasse Gueye. Libasse cheza kule na The Rock Rushan. The Rock Rushan katikati. Anaanza na Ismail Tour. Tour, Simba wanajiamini kweli kweli. Haya, Shomari Kapombe. Shomar cheza kule kumtafuta Ino Loemba. Ino Loemba pasi imefika kwake ni Neo Maema. Inapigwa ndefu kumtafuta Clatous Chota Chama, anakataa. Israel Patrick Mwenda. Hawa Simba zinapigwa nyingi na zinahamishwa upande, zinaenda zinafika. Utajiuliza ndo Simba hii au? Haya, wameanza tena Simba. Cheza pale nyuma kwake The Rock Rushain. Anaanza na mlinda mlango Mamadou Kasal. Mamadou Kasal bado hajafanya maamuzi, anaamua sasa, anapiga mpira moja mrefu kule mbele, duka kwa kichwa. Simba wanao Clatous Chota Chama anamtangulizia Mpanzu Eli. Mpanzu leo amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Haya, cheza kule kwake Yusuf Kagoma katikati mwa dimba. Mpanzu tena anahamisha upande kwake Shomari Kapombe, tafuta kule Ino Loemba. Ino anaingilia pale Pacome anakataa. Haya, zamu ya wananchi sasa katikati mwa dimba, Maxi Mpia Nzengeli. Maxi cheza pale kumtafuta Alan Okelo. Alan Okelo pembezoni kule kumtafuta Israel Patrick Mwenda. Cheza pale na Mohamed Damaro. Mohamed Damaro cheza tena pale kwake Maxi Mpia Nzengeli, anamtafuta Pacome. Pasi yake ya mwisho Pacome inaishia mikononi mwa Mamadou Kasal. Dakika 15 za kusomana bila shaka zimeenda vizuri sasa kwa Simba. Yanga bila shaka wameshajua wapi wanakosea katika dakika 15 na wameshaona Simba amekujaje katika mchezo wa leo. Sasa hapa tunaweza tukasema tutashuhudia mchezo mzuri. Ngoja tuone. Umiliki ni wa Young Africans, anawekwa chini Ibrahim Abdullah Bacca na mwamuzi anasema ni foul. Ino Loemba amecheza madhambi. Ni foul, Ino Loemba amecheza madhambi. Mwamuzi Hamza El Farao, mwamuzi kutoka nje leo, wote wakichezesha. TFF haitaki lawama tena. Oh, ilikuwa penalty, oh nilionewa, oh haya. Waamuzi hao hapo kutoka nje. Umiliki ni wa Young Africans, Prince Dube, Shadrack Boka. Prince Dube tena anapiga moja ndefu kule na kwenda nje na kwa ni goal kick. Mpumelelo Dube kutoka far mbali kweli kweli, alipiga ndefu ikaenda nje na kuwa ni goal kick. Dakika ni ya 16 ya mchezo NBC Premier League, Simba Sport Club wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo Simba wao wamechagua uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani katika mchezo huu wa leo. Kumbuka mchezo uliopita wananchi wao walimvukisha maji Simba na kumpeleka Zanzibar pale. Simba yeye akamwambia hapana, nitakupeleka kwenye kiwanja ambacho hujawahi kushinda. Yanga ana historia katika uwanja huu. Ana historia katika uwanja huu. Haya, wananchi wanakwenda, inapigwa kwa uzuri pale katikati mwa dimba, inadondoka. Haya, wanakwenda wananchi, hatari kule. Prince Dube, Dube kwenye 18, Dube Prince Dube anawaambia haijaisha mpaka ishe, anawaambia haijaisha mpaka ishe, msizani mmemaliza, mimi ni mwanamfalme. Alipokea pasi safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, ajichanganya wenyewe Simba Na linafungwa bao zuri kweli kweli kwa Prince Dube, lilidondoka tu akaona kamba moja kwa moja. Young Africans wana sawazisha bao moja, bado moja. Ni kama leo tunaweza kushuhudia mabao mengi hivi.
Ama kwa hakika ni mechi ya kibabe kweli kweli, ukiangalia yale mapigo na mwendo yanazidi kuongezeka. Ukiangalia kwa upande wa Yanga, goli ambalo limefungwa na Prince Dube, nilizungumza hapo mwanzoni, takwimu zake zinambeba kwenye mechi kama hizi. Ukiangalia pasi ilivyotengenezwa kwake Max Nzengeli, anapiga cross mpira ambao katikati ya wachezaji wawili wa Simba, Prince Dube unamkuta ule mpira na akaweza kuchagua engo ambayo mlinda mlango Kasali kabaki anaangalia mpira na inasaidia timu yake Yanga kuweza kuandika bao la kwanza. Ukiangalia ni goli ambalo limeweza kuwapa motivation klabu ya Yanga kwa sababu ya ushindani ambao upo na mchezo kiujumla, namna ambavyo unaonekana ni mechi ambayo kila timu iko open na kila timu inaonekana na morali hali ya juu kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo all in all ni mechi ambayo ya kibabe, timu kubwa zimekutana, kila timu inacheza kwa nyakati zake. Tumeweza kushuhudia magoli matatu hata before ya kufika dakika 20. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuwa na hadhi ya nyota 5, ushindani wa hali ya juu, kila mtu anaonekana anatumia nafasi ambazo anazitengeneza. Kwa hiyo kwa dakika hizi ambazo tumeweza kushuhudia, mimi binafsi naona kabisa ni mechi ambayo iko open, tunaweza tukashuhudia magoli mengi zaidi kwa mchezo huu wa leo kwa ujumla wake.
What a game! Simba wameshafika golini kwa Young Africans na wanapata kona. Nyuma mpira ni Clatous Chota Chama. Chama anachonga moja ndefu kwa anarudishwa kwa kichwa. Anao tena Chama, ni kama ameambiwa arudia tena. Pasi kwake Libasse, inapigwa moja ndefu kule, kinakataa Young Africans. Wanaambia tuko imara. Naambia tuko imara na msipojiangalia tunarudisha hilo la pili. Hehe. Cheza kwa uzuri kule kwake Libasse. Libasse kwa Simba. Anapiga moja ndefu kule, anaiwahi mlinda mlango. Mama Duka Sala alipiga moja ndefu kama anafunga hivi. Watu watakuwa walikuwa wanashika vichwa. Haya, Libasse tena. Libasse anamtambuka mtu, Libasse na wawili, Libasse Gueye. Pasi imefika kwa Clatous Chota Chama. Chama imefika kule kwake Mpanzu Eli, Mpanzu anaitoa nje kwake Neo Maema. Simba wanakwenda. Ino Loemba, Ino anajaza kule, hatari kwa katika ndio Mosea kwenda nje. Eli Mpanzu alipata pasi ya upendo kutoka kwa Ino, utulivu ukakosekana, akapiga nje. Watu wamekoswakoswa hapa. What a game today. Wenyewe wanasemaga mpira ni bao bana, raha ya game ni mabao, na mpaka sasa tumeshuhudia mabao matatu, hata dakika nusu zile hazijafika. What a game leo. Watu wanaweza kushuhudia magoli mengi leo wakaenjoy. Timu zote uzuri ni zimefunguka. Timu zote uzuri ni kwamba hakuna ambaye anacheza kwa nyuma. Zote zinashambulia, zote zinakaba. Ndicho ambacho kinatokea. Haya, cheza kule kwa The Rock Rushine. The Rock anapiga mpira moja mrefu kule, Damaro anakataa kwa kichwa. Chezeo madhambi Duke Abuya. Muzi anasema nimeiona hiyo, weka chini hapo. Niendelee kukumbusha tu kwamba matangazo haya yanakujia chini ya udhamini mnono kabisa wa Dr. Mkwamba kutoka Tanga, Tanzania. Huyu ni daktari bingwa ambaye anatibu kwa kutumia tiba asilia ama tiba dawa za tiba asili. Lakini wewe ambaye siku zako pia uzioni, dadangu, usipate shaka, dawa zipo za kuweka mambo yako sawa kabisa. Na kwa sasa dokta amerejea pale Tanga, Tanzania. Wakazi wote wa Tanga na maeneo yote ya karibu, hiyo Korogwe, Handeni, Chalinze, Morogoro, basi wasiliana na dokta leo aweze kukutibu kwa uzuri kabisa, Dr. Mkwamba. Na kama uko nje ya mipaka Tanzania pia Uingereza, Marekani, kote huko dawa zinakufikia. Na si nje tu ya mipaka Tanzania, sehemu yoyote ulipo, iwe ndani ya mipaka na nje ya mipaka, dawa zinakufikia, dawa ambazo zitakutibu na uhakika kabisa kuweza kupona. Kama uko ndani ya Tanzania, tumia nambari hii 0673 21 62 52. Narudia tena, kama uko ndani ya Tanzania tumia 06 73 21 62 mwishoni 52. Na kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana uko zako Malawi kule Kenya, uko zako Marekani, Uingereza, tumia WhatsApp namba hii 0752 38 83 29. Hiyo ni WhatsApp namba 0752 38 83 29. Nimekuwekea pia hapo kupitia WhatsApp namba, nimekuwekea pia hapo juu katika sehemu yetu ya ujumbe mfupi. Mtafute dokta aweze kukutibu. Haya, chezewa madhambi Elie Mpanzu na kadi ya njano anatoka kwa Mohamed Damaro. Mohamed Damaro anapata kadi ya njano kwa kumchezea madhambi Elie Mpanzu kibisa wala, na inakuwa ni foul. Simba wanaanza fupi tu ile katikati mwa uwanja. Ismail Tor cheza kwa uzuri pale kwake Shomari Kapombe. Libasse Gueye anatanguliziwa tena kule Libasse, lakini mwamuzi anasema madhambi wacheze Simba, madhambi wacheze Simba. Benchi la ufundi la Yanga linasema mbona kama hiyo ni soft soft, lakini ndio hivyo, mwamuzi ameshaamua kwamba ni madhambi. Ni kama anatafsiri kwamba alimzuia njia. Haya, dakika ya 24, dakika ya 24, bado ngoma ni 2-1, Simba anaongoza. Mwalimu Steve Barker anapiga hesabu nini cha kufanya kuhakikisha analinda bao zake mbili hizi, na tayari amesharuhusu moja, bado moja tu wananchi wasawazishe hapa. Benchi la Yanga pia alikaliki, ni kama wanatamani wasawazishe kwanza ndio waanze kufikiria ushindi. Hicho ndicho ambacho unaona kwa upande wa Young Africans. Simba wanaanza fupi, cheza kule nyuma kwake Neo Maema. Haya, Shomari Kapombe alijaza cross kule, luka kwa kichwa The Rock Rushine kina na wai mlinda mlango Diarra, piga mpira moja mrefu kule mbele, luka kwa kichwa, lakini tayari anaambiwa alikuwa katika eneo la kuotea. Offside kwa Young Africans. Watacheza Simba, watacheza Simba Sport Club. Wameshaanza haraka haraka wekundu wa Msimbazi Simba. Pigwa kule juu kwake Shomari Kapombe. Shomar anarudisha kati kwake Ismail Toure. Ismail Toure cheza kumtafuta The Rock Rushine. Simba wanaanza taratibu. Haya, inapigwa ndefu katika lango la timu ya Young Africans, lakini wanakataa Yanga. Cheza madhambi Neo Maema mchezea Mohamed Damaro. Duke Abuya yule, Duke Abuya anza kule nyuma kwake Pacome Zouzoua. Pacome anataka kumpiga mtu chenga hapa. Pacome wawili kena anafanikiwa. Cheza na Ibrahim Abdullah Bacca. Ibrahim Abdullah Bacca kwake Shadrack Boka. Ibrahim Abdullah Bacca tena. Cheza moja ndefu kule kumtafuta Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Abdullah Bacca. Baka anacheza tena na Mwamnyeto. Cheza katikati pale kumtafuta Mohamed Damaro. Cheza pasi moja ndefu inakwenda nje na kwa ni goal kick. Watapiga Simba. Alikuwa akitafutwa Allan Okello. Kinda tu huyu ambaye amesajiliwa na wananchi na amekuwa na impact chanya, unaweza kusema hivyo, kwa Young Africans mpaka sasa. Allan Okello, licha ya kwamba wengine wamegawanyika, wanasema oh, bado bado, lakini wengine kiangalia kwa namna ambavyo anacheza anakuwa na msaada kwa Young Africans. Haya, anajazwa kule juu, rudishwa tena Shomari Kapombe anakwenda nje na kwa kurushwa.
Watarusha wananchi. Yanga ni kama wametuliza pressure sasa, wametuliza kabumbu chini, wanacheza tofauti na walivyoanza dakika za mwanzoni, walipoteana wananchi. Bao lile linawarudisha mchezoni bila shaka. Unaona kabisa timu imeseto, pasi zinapigwa, hakuna tena pressure kama ilivyokuwa mwanzo. Simba nao ni kama wanazuia bao zao mbili hivi, hawaendi sana mbele kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Ni kama timu zote mbili sasa zimetuliza ile pressure mpaka sasa. Haya, Simba kwenye umiliki wa kabumbu, anza pale nyuma kwake Ismail Toure, anacheza na The Rock Rushine, mlinda mlango wa Simba anapiga moja ndefu kule mbele. Yanga wanao Allan Okello, jaza kule. Haya, cheza kwa uzuri kwake Pacome Zouzoua, wananchi wanakwenda Pacome, Pacome pasi yake ile. Haya, inarudishwa tena, wanao wananchi, Majalo au vipi? Haya, Israel Patrick Mwenda anamrudishia kule kwake Duke Abuya, Duke anajaza moja ndefu kule, daka vizuri mlinda mlango wa Simba Mamadou Kasal. Haya, wameanza haraka haraka Simba. Ino Loemba, Libasse Gueye, Libasse cheza tena kwake Ino Loemba anaanza nyuma na Shomari Kapombe. Ino tena, Ino anajaza moja ndefu kule kumtafuta Elie Mpanzu kibisa wala, lakini wanakataa Young Africans, wanaambia huwezi kwenda kokote Eli, tulia ulivyo. Haya, Maxi Mpia Nzengeli anahamisha uwanja, cheza kule juu kwake Israel Patrick Mwenda, pasi imefika kwa Bakar Nondo Mwamnyeto, anacheza na pacha wake Ibrahim Abdullah Bacca, Pacome Zouzoua. Yanga wanaonana sasa, cheza kule kwake Shadrack Boka, Boka anajaza Majalo kule, hatari katika timu ya Simba kule, daka kwa uzuri Mamadou Kasal. Upewe nini? Allan Okello alijaziwa pasi moja safi, ni ile tu papara ya kusema aunganishe, unaweza kusema ni hivyo. Kama angekuwa na utulivu tungezungumza mengine. What a miss kwa wananchi, wanapoteza nafasi hapa kupitia kwa Allan Okello.
Alikosa utulivu Allan Okello, lakini ukiangalia kama asingefanya vile alikuwa na zongo. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi katika nafasi sahihi. Amepiga mpira ambao haukuwa na nguvu. Light kama ungekuwa na nguvu pengine tungekuwa tunazungumza mengine, lakini all in all game imekuwa bora. Timu zote zinapishana, Simba anafika, Yanga pia anafika. Dakika 30 tumeshuhudia mpaka hivi sasa baada ya Simba kuruhusu mabao ama kushinda mabao mawili, tayari na Yanga kushinda bao moja. Wameonekana kucheza kwa nidhamu sana na timu zote zimekuwa kama zinategeana hivi. Kwa hiyo na Yanga wakijaribu kuja, Simba pia wanajaribu kupress kwa kutumia counter attack. Kwa hiyo ukiangalia Simba wamekuwa ni wepesi zaidi wanapokuwa wanapata mipira, wanapiga pasi ambazo kuna muda mwingine zinakuwa hazifiki kwa wakati.
Sawa sawa, kiungo mkabaji. Haya, umiliki ni katikati mwa dimba sasa. Simba wanao Yusuf Kagoma, cheza nake Babage. Babage anaamua kurudi nyuma. The Rock Rushine anacheza na mlinda mlango wake Mamadou Kasal. Mamadou Kasal anapiga moja ndefu kule katikati mwa dimba. Luka vizuri kabisa kapteni Mwamnyeto akataa pale katikati mwa dimba. Haya, Simba nao wanajibu kwa kichwa Yusuf Kagoma. Hapa imekuwa ni piga ni kupige. Ino Loemba anamtangulizia mtu, lakini analalamika kwamba amechezewa usoni Elie Mpanzu. Mwamuzi anasema twende tuendelee na kabumbu. Wananchi wadao cheza kule kwake Israel Patrick Mwenda, Maxi Mpia Nzengeli rudi kule nyuma kumtafuta Bakari Nondo Mwamnyeto, Shadrack Boka. Boka piga moja ndefu kule kumtafuta Pacome Zouzoua. Haya, Pacome anaitafuta 18. Pacome anajaza Majalo kule tani kwa katika timu ya Simba kule. What a save kutoka kwa Kibabage. Na yuko chini. Huyu Prince Dube alijitwika heda safi, lakini Kibabage akasema mimi ni mfia timu, ndio maana niichora tattoo. Akaifuata naye kwa kichwa. Yuko chini Kibabage. What a save!
Yanga wamecharuka kweli kweli, wanamtafuta Simba, wanataka kulevel score kwanza ili mambo yaishe, alafu tuanze kutafutana sasa nani anazitaka alama tatu. Hapa unaweza ukasifia wote bila shaka, mpigaji na aliyeokoa pia.
Yes, of course ukiangalia reaction ya Prince Dube, kichwa chake kilikuwa ni kichwa ambacho kina ujazo kweli kweli, lakini uwezo wa Nickson Kibabage kuweza kuondosha ule mpira ilikuwa ni hatua nzuri kwa upande wake, kwa sababu ukiangalia movement ya kichwa cha Prince Dube kilikuwa ni kichwa ambacho akilipiga kuweza kuchagua engo, lakini uwezo binafsi wa Nickson Kibabage kuweza kuondosha ule mpira umesaidia timu yake kuto kupata hatari aina yoyote. Kwa sasa hivi Yanga Afrika wanaonekana wanauhitaji zaidi mchezo kwa namna ambavyo wanafanya pressing, kwa namna ambavyo wanashambulia. Ukiangalia Pacome sasa hivi anahama upande, kila sehemu anahaa kweli kweli, anaonekana kabisa ni mechi ambayo binafsi alizishwa na matokeo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, na ndio maana kila mchezaji wa Yanga anaona kabisa reaction yao ni kuweza kufocus zaidi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Simba kwa sasa hivi naona kidogo kama amedelay, Yanga ndio ambao wanatawala mchezo. Hii ni kutokana na kuweza kuhitaji zaidi matokeo.
Na Pacome anafosi Libasse Gueye aliingia zote akakosa mpira. Mwamuzi akasema weka chini hapo acheze Young Africans. Eneo zuri kwa wananchi. Unaweza kuzungumza mengine hapa. Pacome mara baada ya kuswitch kidogo ameanza kuonesha sasa mbwembwe zake ama ubora wake. Pacome Zouzoua wakati anakwenda kupigwa hiyo. Ngoja kwanza ni kusimulia alafu nitakupa habari njema za Dr. Mkwamba. Nyuma mpira ni Maxi Mpia Nzengeli. Sikiliza hiyo eneo zuri kweli kweli kwa wananchi. Wazee wa kuruka vichwa kama Bakari Nondo Mwamnyeto, hata Ibrahim Bacca pia ni mrefu. Naweza kuzungumza mengine. Haya, ilianza chini chini kule katika timu ya Simba kule kwenda juu. Shambulio moja hivi la kitabuni. Simba ukiwa nadhani kwamba mpira utapigwa juu, Max anaianza ya chini anaitambaliza. Sema beki ni beki tu, wanasemaga hivyo. Shadrack Boka anapiga juu inakwenda mawinguni. Bana, matangazo haya yanakujia chini ya udhamini mnono wa Dr. Mkwamba kutokea Tanga, Tanzania. Daktari bingwa huyu kwa kutumia tiba asili amekuwa akitibu watu mbalimbali maeneo tofauti tofauti. Umekuwa ukisumbuka miaka nenda rudi, unatafuta dawa kweli kweli, unatafuta tiba ya ugonjwa wako. Basi nikwambie tu unao nafasi ya kuweza kupata tiba kutoka kwa Dr. Mkwamba kutokea Tanga. Na saizi Dr. yuko Tanga pale. Kwa hiyo wakazi wote wa Tanga na maeneo yote ya karibu kama pale Korogwe, Handeni, Chalinze, Morogoro pale, basi unaweza kutafuta dokta hapo kwa uzuri na ukaweza kupata tiba, ukapata dawa. Dawa zinakufikia popote ulipo, popote pale ulipo. Mawakala wapo na ambao wanafanya nao kazi dokta wapo. Kwa hiyo kama uko ndani ya Tanzania basi unasema tu niko sehemu fulani, dokta anazituma dawa zinafika kwa wakati, unapata dawa yako na unaweza kupona ugonjwa wako ambao unakusumbua. Chukua nambari yake kama uko Tanzania, hii hapa 0673 21 62 mwishoni 52. Hiyo ndio nambari ya dokta 0673 21 62 mwishoni 52. Lakini kama uko nje ya mipaka ya Tanzania tumia WhatsApp namba hii ambayo nimekuwekea pia hapo juu ni 0752 38 83 29. Narudia tena 0752 38 83 29. Hiyo ndio nambari ya daktari bingwa Dr. Mkwamba, Dr. ambaye amesaidia watu wengi sana. Hakikisha unamtafuta leo. Umiliki ni wa Young Africans, unamtafuta Simba, anajitangulizia kule Maxi Mpia Nzengeli, lakini anakaa vizuri Kibabage, anatanguliza kule, hatari katika timu ya Simba, anakosea Kibabage. Haya, inapigwa shoot kule, daka kwa uzuri kabisa Mama Duka Sal. Kibabage anataka kuchoma timu hapa. Hey. Na anaomba msamaha, ananyosha mkono mmoja kwamba jamani nisameheni. Alimpasia adui Kibabage na eneo hatari, lakini umakini wa Mama Duka Sal unaokoa Simba. Yanga wamekuwa wakipress zaidi sasa. Wananchi wanalitaka bao kwa udi na uvumba kwa dakika hizi. Bila shaka mwalimu Pedro anawaambia Tusiende dakika 45 wanaongoza hao jamaa. Hakikisheni mmesawazisha. Ndio kama maelekezo hayo. Yanga wamekuwa na press sasa, wanafika na wamekuwa hatari katika lango la timu ya Simba. Haya, katikati mwa dimba, cheza kwa uzuri kule kwake Bakari Nondo Mwamnyeto na anachezewa madhambi. Mwamuzi anasema weka chini, wacheze Yanga. Yanga hawapotezi muda, wanaanza haraka haraka, cheza kule juu kwake Duke Abuya. Duke, Yanga wanakuja, cheza pale kwake Prince Dube. Duke Abuya tena, Prince Dube, Prince Dube, cheza pale juu kwake Israel Patrick Mwenda. Dube tena anatangulizia mtu kule, lakini hakuna mtu. Kaa vizuri Simba wanaondosha. Haya, inajazwa kule, inarudishwa tena na Young Africans katikati mwa uwanja. Wanao tena Maxi Mpia Nzengeli anachezewa madhambi, mwamuzi anasema ni foul. Ehe. Yanga wametaruka, hawataki masiala, hawataki utani, wanampelekea moto mtu hapa. Eneo zuri wanapata faulo. Maxi Mpia Nzengeli alimtambuka Shomari Kapombe, lakini akamgusa. Mwamuzi akasema ni ndiko karibu, nimeiona, weka hapo wacheze Yanga. Goma ngumu hii. What a game, watu wanaenjoy leo mpira kuona timu zote mbili zimefunguka, timu zote zinaupiga mwingi. Ya inachonga moja ndefu kule na kwenda nje. Goal kiki. Goal kiki. Hesabu za Pacome zimeenda fyongo. Hesabu za Pacome Zouzoua zinakwenda fyongo. Dakika ni ya 39. Dakika ni ya 39 ya mchezo. Zinasalia kama dakika 6 tu hivi, na zile za nyongeza kuweza kutamatika dakika 45 kipindi cha kwanza. Mwalimu Pedro anatoa maelekezo kwa wachezaji wake na Mama Duka Sali yuko chini kama amepata shida hivi. Mama Duka Sali yuko chini. Watoto wa mjini unaweza kusema ni kama anapoza poza. Kwenye mpira watu wanasema hivyo. Mbona hakuwa na kashikashi yoyote? Nini kimemkuta? Mwamnyeto anakwenda kuzungumza na mwamuzi. Ni janja janja hizo. Wanapoteza muda. Pedro Gonzalez anaongea na Pacome. Twende to force. Ingia kwenye 18 pale Pacome. Utapata hata tuta. Ni kama maelezo haya yanatoa hivi mwalimu Pedro Gonzalez, coach wa Young Africans. Kwa upande wa Simba pia mwalimu Baka anatoa maelekezo kwa wachezaji wake kwamba tunapaswa kuendelea kupress na sisi kucheza kwa nidhamu, kuto kuwaruhusu wananchi kuja. Tukiendelea kuwaruhusu bila shaka watasawazisha bao. Ni kama maelezo haya yanayatoa pale. Mpaka sasa ni dakika ya 40. Ngoma inasoma 2-1. Simba wakianza mapema dakika za mwanzoni. Dakika za mwanzoni walipata chuma mbili haraka haraka kweli kweli. Bado iko chini Mama Duka Sali kwa upande wa Simba. Haya, mwamuzi anamwambia inuka bana, tuendelee na kabumbu. Inuka bana, tuendelee na kabumbu. Taongeza dakika nyingi hapa. Haya, amesikiliza na wanakwenda kuanza Simba. Inapigwa mpira mmoja mrefu kule mbele. Young Africans wanajibu kwa utulivu kabisa. Inahamishwa upande kwenda kule juu kumtafuta kwake Israel Patrick Mwenda. Cheza kwake Maxi Mpia Nzengeli. Maxi pembezoni mwa uwanja. Maxi anajaza majalo kule, anakataa Deroko Rushine. Bado wanao tena Simba Sport Club, anatafutwa Clatous Chota Chama. Chama anampiga mtu chenga, anamdanganya hivi katikati mwa uwanja. Ino Loemba, Ino naye anaamua kutengeneza boti kule, mbio nyingi. Haya, Libasse Gueye anamtangulizia tena Ino, lakini anakaa vizuri. Ibrahim Abdullah Bacca anamwambia huwezi kwenda huko, na Ino anamsukuma Baka, kibendera kinanyosha juu kwamba wacheze Yanga, cheze wananchi. Bato kali kweli kweli, bato la kibabe leo tunashuhudia hapa.
Loemba anazungumza kibendera, mbona sijamfanya chochote? Bendera anambia tulia, tuliza pressure bwana mdogo. Haya, cheza kule kwake Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Pacome anataka kumpiga mtu chenga. Haya, anafanikiwa Pacome. Pacome anakwenda anajaza ndefu, anarudisha kwa kichwa. Hey! Hey, bado wananchi tena wanao Allan Okello. Allan Okello anampa tena Pacome. Huyu Pacome ni kama amejichaji hivi. Haya, Pacome na watatu. Pacome anamtuliza mmoja. Pacome anaamua kurudi kule kwake Shadrack Boka. Inajazwa majalo moja ndefu kule, hakuna mtu. Simba kwenye umiliki. Simba kwenye umiliki. Clatous Chota Chama. Chama ni kama anawasubiri tu, hana haraka Chama. Inapigwa moja ndefu kule kumtafuta Elie Mpanzu Kibisawala. Analalamika Eli kwamba amezuia njia, lakini mwamuzi anamwambia hamna janja janja. Mpanzu cheza kabumbu. Haya wananchi, inajazwa moja ndefu kule kina Wai mlinda mlango Mamadou Kasal kwa Simba. Wananchi wanatafuta bao, Simba anazuia. Simba ni kama anataka kwenda na mabao haya mawili half time. Lakini Yanga naye hataki kukubali. Hapo ndipo ulipo utamu wa game. Haya, cheza kule kwake Shadrack Boka. Boka anajaza majalo kule kile na udaka kwa uzuri kabisa. Mamadou Kasal anaanza haraka haraka katikati mwa dimba. Cheza kwake Yusuf Kagoma. Pasi imefika. Anajitangulizia kule Kibabage Chama. Chama anamtafuta Elie Mpanzu. Haya, inajazwa kule ndefu, lakini tayari amecheza madhambi Israel Patrick Mwenda na anapewa kadi ya njano. Kadi ya njano kwa Mwenda, na inakuwa kadi ya njano ya pili kwa Young Africans kwa kumchezea madhambi mchezaji wa Simba ni Kibabage yule. Kadi ya pili kwa Young Africans, wanapaswa kuwa makini. Mwamuzi wa leo sio kama wa Mapinduzi. Huyu kadi zinatoka bana. Alimgusa mwenzake na mikono ile usoni. Nickson Kibabage yuko chini. Mpira umesimama, tunasubiri dakika tu za nyongeza hapa. Kwenye dakika zile 45 za kipindi cha kwanza tayari unaweza kusema zimefika. Zinaongezwa dakika mbili. Dakika mbili zinaongezwa kufidia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ngoja tuone dakika mbili zitasema nini. Dakika mbili zitasema nini? Tusubiri kuona. Nyuma mpira ni Simba Sport Club. Wanakwenda kuanza faulo ile. Libasse Gueye, haya anachonga moja ndefu kule kumtafuta kwenye 18. Haya wanao tena Simba. Na kwa kurushwa, watarusha Simba. Watarusha wekundu wa Msimbazi. Hawana haraka Simba. Ni kama wanapoza poza hivi. Hawana haraka yoyote Simba Sport Club. Wameanza cheza kule kumtafuta kwake Shomar. Haya imedondoka kule Elie Mpanzu Kibisawala Ino Loemba. Cheza kule kwake Yusuf Kagoma. Shomar Kapombe. Shomar pembezoni kule kwake Libasse Gueye. Libasse anachonga cross kule, inarudishwa kwa kichwa. Wananchi wanakaa vizuri. Haya itakuwa counter attack au vipi? Simba bado wanakataa tena. Haya inarudishwa na Neo Maema. The Rock Rushine kwake Yusuf Kagoma. Neo Maema, Neo anafunga safari. Cheza kule kwake Kibisawala Elie Mpanzu anahamisha upande. Ino Loemba. Ino Loemba anamtafuta Libasse Gueye. Libasse na Shadrack Boka. Libasse anaona wamekuwa wengi, ameongezeka Pacome Zouzoua na amefanikiwa Pacome kwenda kumnyang'anya kule Libasse Gueye. Bato ni kubwa. Pacome anapiga mpira moja mrefu kule mbele. Simba bado wanao katikati mwa dimba. Haya anacheza kule kwake Ismail Toure. Cheza, anamwambia mbona mpandi mbele. Haya Ino Loemba anapiga penetration pass kule, lakini anakaa vizuri. Mlinda mlango Diarra. What a match! Bonge moja la game tunashuhudia leo. Inaweza kawa miongoni mwa Kariakoo Derby tamu sana sana.
Kuona timu hizi zikipishana nyingi, mara moja unakuwa unaona moja kama inaegemea upande, lakini mpaka sasa unaona kabisa timu zote kuna kitu inazitafuta. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Mwamuzi Hamza El Farao anapuliza.